Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Eh bana, umejipangaje kwanza kwa sababu unajua washiriki ni wengi.
Tumejipanga vizuri.
Wewe wanakuita nani kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi?
Mary Kitano Moemi.
Mary.
Yes.
Mary, unajua nini? Ngoja nikwambie. Mimi najua washiriki ni wengi, lakini najua wewe ni mkali. Kitu gani ambacho kitakufanya wewe ushinde kwenye hii?
Yes. Okay. We differ according to passion and everything. Kwa hiyo mimi ni mimi na hivyo.
Ah, nilikuwa natamani kujua pia kwa sababu pia tunaangalia na vigezo pia. Kwamba bana mimi mbona naweza nikashiriki kwa sababu na hichi na hichi na hichi. Wewe kitu gani ulikiangalia?
Kutembea, appearance and everything. Yes.
Kwa hiyo wewe ni mkali kivyovyote vile.
Ni mkali.
Mambo.
Poa.
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi unaitwa nani?
Elizabeth Aretas.
Elizabeth, ulijisikiaje kwamba mpaka sasa mimi nashiriki, yani kitu gani ulikiangalia?
Kila kitu.
Kila kitu unacho. Mimi nilikuwa natamani kujua kwa upande wako, sasa hivi ukatangazwa kuwa mshindi wa Miss Ardhi University, kitu gani utakifanyia jamii?
Vitu ni vingi, lakini mimi kama mimi ambacho nimepanga kufanyia jamii sana sana, kwanza ni kuhakikisha kwamba kiujumla mambo ya tuseme ni charity yanakuwa ni kipaumbele kwa jamii, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia sasa hivi inakoelekea, vitu vinapanda bei. Watoto wa mitaani ni wengi sana ambao wanahitaji misaada, wanahitaji nini. Kwa hiyo hicho kitu nitakipa kipaumbele nikiwa mshindi. Hata nisipokuwa mshindi bado niko pale nitafanya.
Lakini bado utafanya. I like that spirit. Bana, mimi nataka kwa kumalizia kabisa, sasa hivi uzungumze kwa sababu pia kuna swala la kupiga kura. Waombe watu kura sasa hivi.
Nawapenda sana. Mimi naombeni kura zenu jamani. Mimi ni mshiriki namba 3, Elizabeth Aretas. Kuingia page ya Miss Ardhi utakuta mapicha.
Hongera sana. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mercy Wilfred.
Umejipangaje na kushiriki Miss Ardhi University?
Panga vizuri tu, ushindani najua ni mkubwa, lakini naamini nitashinda.
Nilikuwa natamani pia kusikia kutoka kwako kwa sababu tumejipanga sana na washiriki ni wengi. Wewe umejipangaje hasa kwenye kushinda kabisa moja kwa moja?
Kuweka strategy nyingi nyingi, nani kufuatilia wengine walichokifanya, kuongeza ubunifu zaidi kwenye.
Hongera sana. Kwa kumalizia pia wanafunzi wanakutazama sasa hivi, pia unaweza ukawaomba kura kwa sababu kuna muda wa kura. Taja wewe ni mshiriki namba ngapi alafu tena ukaomba kura.
Mimi ni mshiriki namba 8, naomba nipigie kura kama Miss Ardhi.
Umetisha sana. Hapa bana, kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ndo wanajiandaa, na kama unavyoona swala ambalo linaendelea sasa hivi ni kupiga picha. Wanakaa sawa kwa ajili ya picha. Kama unavyojua bana, huwezi ukawa Miss afu una picha kali. And of course wako wengine nyetari. Tayari, okay. Bana, kinachoendelea sasa hivi ni masuala ya kuweka photoshoot kidogo, tung'ae, tukae vizuri. Lakini pia sio hivyo, niko na master hapa. Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua Spemba.
Na hapa unapiga kama
Mimi niko hapa tu kama na ni mwakilishi wa serikali ya wanafunzi pale Chuo Kikuu Ardhi.
Okay. Kama serikali mmejipangaje, serikali ya wanafunzi, kuhakikisha kwamba bana vipaji hivi vinaenda mbali?
Yeah, of course serikali tumejipanga vizuri, ndio maana unaona investment kubwa inafanyika kuhakikisha kwamba warembo wetu wanakuwa wapo exposed kwenye platform ambao hata watakapomaliza masomo yao wanaweza kujiendeleza pamoja na vipaji vyao.
Hongera sana. Miss Ardhi University ni kubwa na ina jina kubwa sana. Pengine kwa kipindi hichi hapa kama serikali nyewe mmejipanga vipi hasa kuhakikisha kwamba mna maintain lakini pia mnafanya vizuri zaidi?
Serikali imejipanga vizuri sana. Ukiangalia hata katika trend ya post zetu kuanzia kwenye sponsors ambao tumewatafuta, pia budget set ya serikali kama jinsi ilivyojipanga, ila vile vile ukiangalia hata sehemu hizi activities ambazo tunafanya, hizi zote ni kuongezea confidence na kuhakikisha siku ya finali yenyewe warembo wetu wanaweza kushiriki katika ubora ulio wa hali ya juu.
Umetisha sana. Bana, unaweza ukazungumza pia na wanafunzi hapa wanakutazama, wanafunzi wa Ardhi, pengine siku hiyo kufika kwenye ukumbi moja kwa moja.
Bwana, usipange kukosa. Jambo hili ni kubwa sana. Miss Ardhi 2025 itakuwa ni jambo kubwa sana. Nawakaribisha sana wote. Ticket unaweza ukajipatia kupitia lipa namba ya Yas 10,000 regular pamoja na shilingi 30,000 VIP. Karibuni sana.
Bana, mimi sina la ziada. Of course mimi naitwa HK, most expensive and untouchable presenter in Tanzania. And of course hii ni Miss Ardhi University 2025 na ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa sana. Mimi nikaona lisiwe la ziada, nije hapa nizungumze nao, nipige nao story mbili tatu. Mzee wangu, umetisha sana. Bana, nyuma ya kamera Cody Drizzy akihakikisha kwamba unaniona namna hiyo. Tunasemaje 2020 hii tunasemaje hii Miss Ardhi 2025?
Miss Ardhi 2025 hapatoshi.
Hapatoshi.
Yeah.
Yeah.